Tunatambua pia kwamba huyu ni mwalimu na yeye ni mzazi na yeye ana ndugu anamtegemea, ana familia yake, lakini sasa kuna kitu kinaitwa majukumu. Kuna haki kwa walimu, alafu kuna wajibu wa walimu. Na hakuna haki bila wajibu. Sasa tukienda hivyo wala hatuwezi kugombana. Wewe ni mwalimu, tutakuuliza kwenye shule yako wewe unawajibika? Unatimiza wajibu? Maana kama mkuu wa shule huwajibiki, ni ngumu sana kuambia wenzako wawajibike. Kama wewe mwenyewe ni mtoro, ni ngumu sana kuambia wenzako wawahi kazini. Kama mwenyewe hata ufundishi, najua kuna majukumu, lakini lazima uwe unatoa demonstration. Kuna maeneo mengine ukienda kila mtu yuko halmashauri, kila siku halmashauri, kila yani vikao tu. Matokeo yake sasa, andalio la somo mkuu wa shule wala hapitii, azimio mwalimu wala haandalii, notes hazikaguliwi, na ukipita huko kote watu wanazungumza habari ya madaraka kote huko. Kwa muda mfupi pale nilikuwa kwenye wizara hii, mambo mengi, malalamiko mengi ya walimu. Lakini nimeshaenda Geita, nilikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeenda Nyang'hwale, nimerudi mwenyewe Kwimba, Bariadi nimezungumza kidogo, Shinyanga, TC na DC. Juzi nilikuwa Nzega na Igunga, nimerudi hapa jana ili nije kwenu hapa tuzungumze, nije niwasalimie. Nikitoka hapa naondoka naenda Manyara yote. Nikitoka Manyara naenda Ruvuma yote. Na Ruvuma nitaenda mpaka ile shule ambayo ilikuwa ya mwisho Rumalu. Ile shule ya msingi ambayo imekuwa mwisho kule Ruvuma Nyasi, nitaenda kule na nikafanya mkutano wa wananchi. Kwa hiyo nikija huku nitahitaji kupata kiundani zaidi. Yako mambo tuliyasikia sikia. Nataka tupate kutoka kwenu. Tunataka sababu za msingi kwa nini elimu inadorora. Changamoto ni zipi? Na mnatakiwa mtu ambie ukweli bila kupinda pinda, bila kuleta sababu za kutunga. Sasa mkuu wa shule, kama wewe mwenyewe una mambo hayaeleweki eleweki, yaani wewe ulikuwa mwalimu wa kawaida, lakini ulipopandishwa kuwa mkuu wa shule umeendelea kuwa kama mwalimu wa kawaida au zaidi ya mwalimu wa kawaida. Na wenzako wanajadiliana. Unaambia wenzako wafike saa 1:30 shuleni, wewe unakuja saa 5. Unaambia wenzako wafundishe, wewe ndio unaongoza kupiga story na kuchati. Udhuru kila siku. Unaambia wenzako wanaenda wilayani hapo kizungumza kidogo anakuja pale kwenye kijiwe. Lazima uongoze kwa mfano. Sasa ziko taarifa ambazo kwa kweli mimi nimejaribu kuziunganisha na malalamiko yenu. Nasema yenu kwa maana kama nyinyi wakuu wa shule kwa niaba ya walimu wenzetu wengine wengi ambao wako hapa. Kwa mfano, swala la utoro. Taarifa zinaonyesha 14% ya walimu hawapo mashuleni kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.